Tulijaribu kutafuta wanunuzi kutoka Zanzibar, Tanga, huko nyuma kabla mzee hajaja waje hapa, lakini wanapokuja wanakuta ng'ombe wadogo. Kipindi hicho hawapiti ng'ombe wakubwa hapa, ng'ombe wakubwa wanapita na juu. Sasa utakuta wachuuzi wakija hapa wakuti ng'ombe, ng'ombe zimeenda Kenya kupita na njia ya juu, lakini ikaenda huu mnada ya juu kule Ngomeni, lakini mnada kaenda ikaenda ikashindikana, ikaonekana mapato hamna.
Pita na njia Ngomeni ndo wapi?
TANAPA kwa Maletinga kule,
Hata na njia rasmi.
Ehe, ni hapana, ni panya road. Lakini baadaye wakaja kutafuta mdhamini, nikatia jina, kwa bahati nzuri nikapata, nikaisimamia mimi mpaka ng'ombe, na hakika nishakamata ng'ombe Mnazi nikiwa mimi peke yangu, nikazileta hapa. Niliomba gari ya halmashauri nikaweka mafuta, sababu niliwaambia nikienda gari yangu wataijua. Nikaiomba gari ya serikali ambayo ina nembo ya serikali, nikaweka mafuta nikaenda. Kipindi hicho nilikuwa na Dani aliyehamishwa hapa,
Ukiwa mwenyekiti wa kijiji
hata sikuwa mwenyekiti wa kijiji, nilikuwa tu mfanya biashara kawaida. Kwa bahati nzuri nikafaulu, nikamata ng'ombe 80 tukazileta mpaka hapa. Nimekamata Kifingo kule, wanavuka kuingia TANAPA, nikazikamata nikazileta mpaka hapa.
wanataka kuvushwa.
Nimepambana nikiwa peke yangu mpaka wa Kenya wakawa wanakuja kununua ng'ombe hapa, lakini baada ya kuonekana Merimeri anapata, nikapokonywa. Nilipopokonywa ukapewa watendaji kidogo kidogo, kama miezi miwili akawa naokota okota, ikapotea kabisa mpaka sasa. Sasa kinachotusumbua kwenye huu mnada, kuna siasa nyingi huu mnada, kuna mambo ya kisiasa huu mnada, kwa sababu kwanza hizi ng'ombe zinakuja kutoka maeneo mbalimbali, hazitoki hapa, zinatoka Dodoma, zinatoka Arusha. Kwa mfano mimi leo nimeingia saa 9 usiku, ndaenda kuonyesha mali ambayo nimeteremsha hapa. Wiki nzima mimi siko hapa, ng'ombe ambapo ningekuwa kuna matajiri hapa ningeshauza, ningekuwa naandaa kwenda kununua zingine, lakini mpaka nifanye taratibu nianze kusafirisha kwenda nje ya nchi, hakuna wachuuzi.
Ng'ombe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matatizo tunayokumbana nao ni makubwa mno, maana unakutwa barabarani unakuja Horohoro na unajua kabisa wewe ni Mtanzania na unapeleka bado unapeleka Tanzania, unapigwa faini barabarani, umekutwa unakuja boda, unaambiwa una cross, hujavuka boda, alafu unaandikiwa faini kwa sababu sisi walimu waligonga, walificha vitabu vyetu, unatoa milioni inakanseliwa unakuja unapewa risiti ya 400,000, unaambiwa faini ndio umepigwa hiyo.
Yes. Hujavuka boda.
Sisi wazaliwa hapa au wafanyabiashara hapa,
Kwa hiyo mkilipa mnakuwa mnapewa risiti gani?
oh, unapewa risiti ya lori, kwani siri? Sasa hivi mheshimiwa, nikikuonyesha maana marisiti mengine ninazo hapa, usione ile begi, kwa sababu hatukujua kama unakuja, tungekuletea marisiti mengi mpaka hiyo ya faini ambayo na tutaleta, maana haiko mbali. Mfuko hii ikichelewa ninayo hii. Oh. Kwa hiyo sio kama tunakudanganya. Sasa hivi tukipita pale tunapewa hizi hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ng'ombe wako baadhi mbili. Hayo malalamiko hayo pokea, lakini mimi kama Jumanne ninaombi serikali yetu sasa hivi sisi tunaumia.
Ndio.
Wengine hapa hawataongea, lakini kutoka baadaye watalalamika kimahotelini. Unakuta kuna dume ya 800,000 kulipiwa 25,000, unaona kama ni pengine ni haki yake. Kuna ng'ombe wa 250,000. Ng'ombe wa 250,000 faida yake naweza nikapata mimi 25,000 au 30. Leo mimi nalipa 25,000. Nalipa 6,500 ndani ya nchi yangu. Ile ya kutoka nje ya nchi ya mwenzangu ni 25,000. Mpaka nikikaa chini hela inaisha. Sina ninachokipata. Mbuzi naye namlipia 2,500 Tanzania ya kawaida, ya ushuru wa kawaida. Nalipa international 5,000, nakuta mimi bado naumia. Ukifanya hivi, mbuzi nimenunua 60,000, kashafika 70,000. Ukifika Mkenya unamlalamikia akupe 4,000 angalau ukija ukichenji upate 80,000 ubakie na 8,000, hamna ile hela huioni.
Tatizo hili lilionekana kwamba ng'ombe zinapotoka maeneo mbalimbali kuja katika eneo, sio ni Tanzania nzima, Tanzania nzima, na ndio maana kumechaguliwa timu mbalimbali, kila kanda ina timu kuhakikisha kwanza kuona kwamba je, mifugo ambayo inavuka ndani ya nchi yetu imelipiwa ile tozo zinazostahili kwa serikali. Sasa basi, baada ya kujiridhisha, ndio wameweka vituo kuhakikisha kwamba zile ng'ombe zinazotoka kwenye maeneo mbalimbali ziwe zimeshalipiwa katika maeneo yale yale. Ni kwamba Halmashauri pia ilikuwa inaendelea kuchukua nini zile tozo ambazo walikuwa wanachukua hapa.
Huyu mtu aje kufanya biashara, kanunua Handeni, kanunua Morogoro, kanunua Pwani, kanunua Arusha, kanunua Kiteto, yuko safarini anakwenda Kenya, why aje afanye ukaguzi hapa wakati mna official border pale ya Horohoro?
Mheshimiwa, nimesema kwamba ni structure ambayo ilikuwa ni sahihi kwa ajili ya ukaguzi wa mifugo kwenda nje ya nchi ambayo iko ni ya serikali.
Sasa mkikagua, kwa nini isipite kwenye official border, ipite huku njia za panya? Au watu wa custom waliwaambia mtakiwi ng'ombe kupitisha pale?
Hapana. Kwa kweli hilo swala ni unakuta bado liko chini ya msimamizi wa mnada. Maana mwenye mnada ndio anatakiwa ahakikishe kwamba mimi nikishafanya kazi ya ukaguzi na halafu sasa hajafika tena nani boda na ameishia pale, hilo swala linakuwa bado liko chini ya mkuu wa mnada na maelekezo pia yapo sasa.
Border. Kwa natafuta mtetezi eh?
Hichi ambacho kinaelezwa hapa na hawa wasafirishaji wa mifugo pamoja na afisa forodha alichokieleza ndicho ambacho kinafanyika. Kama mnavyoona structure hizo ambazo zimejengwa na serikali kwenye kituo cha forodha ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kushushia mizigo mifugo ambayo iko on transit. Ule mnada ambao afisa mifugo anauzungumzia, kwanza yeye hawajibiki na ule mnada. Ule mnada una madaktari wa mifugo wa halmashauri ndio ambao wana jukumu la kusimamia ule mnada kwa ajili ya kuuza na kununua mifugo. Kwa hiyo haijalishi mtu mfugo wako unaenda Kenya au hauendi Kenya. Kile eneo lote limejaa wafugaji mbalimbali ambao wana mifugo yao. Kwa halmashauri iliamua kuwasogezea mnada pale ili waweze kuuza mifugo yao. Wafanyabiashara watoke Kenya waje pale kwa ajili ya kununua mifugo. Lakini huyo afisa mifugo yeye anatoka kwenye kituo chake cha forodha hapa tulipo, anakwenda kukagulia ng'ombe ambao wako on transit kwenye mnada. Ndio kinachofanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anajaribu kukudanganya tu. Pale kwenye mnada hapapashwi kufika ng'ombe walioko on transit. Ng'ombe wanapashwa kufika hapa kwenye kituo cha forodha ili waweze kukaguliwa, walipiwe tozo mbalimbali, na kama wamelipia huko walikotoka, zile document zinakaguliwa na idara 17 zilizoko hapa.